Haleluya, glory to God. Tunamshukuru tena Mungu kwa ajili ya nafasi nyingine. Tunaendelea na somo letu linalosema mbinu za kulinda afya ya moyo wako. Hii ni sehemu ya 5. Tunaendelea na mbinu mbalimbali ambazo zitakusaidia kuweza kulinda afya ya moyo wako. Lengo, moyo usichoke. Lengo, moyo wako usiumie. Lengo ni kusaidia moyo wako usije utoke kwenye maumivu uliokuwa nayo. Ni kuponya afya ya moyo wako. Na nimekuwa na mfululizo wa masomo haya, unaweza ukafuatilia kuanzia sehemu ya kwanza kwenye channel hii hii, ukafuatilia sehemu ya kwanza mpaka sehemu hii. Na usisahau kushare somo hili kwa wengine, usisahau pia kusubscribe ili angalau tunapoweka somo tu uwe wa kwanza kulipata somo hili. Leo tunaendelea na mbinu nyingine ambayo nimeiweka kwa maneno yafuatayo. Unapofanya jambo linalogusa maisha ya watu, fanya kama kwa Bwana. Hii ni mbinu ya kulinda moyo wako usije ukaumia. Hii ni mbinu ya kulinda moyo wako kama umeumia, upate kutoka hapo kwenye hayo maumivu. Kwa hiyo nimesema unapofanya jambo lolote ambalo linagusa maisha ya watu, linagusa maisha ya mtu mmoja, linagusa maisha ya kikundi cha watu, usifanye kama unasaidia hawa watu. Fanya kama unafanya kwa Bwana. Fanya kama unamfanyia Mungu. Usifanye kama unamfanyia mtu. Fanya kama unamfanyia Mungu. Na jambo hili limefanya watu wengi sana wanaumia. Watu wengi wanakuwa na majuto kwenye mioyo yao, kwa sababu watu wengi wanapotenda mema, wanapotendea watu wengine mema, watu wengi wanaposaidia watu, unakuta mtu mwingine amemsaidia mtu akapata kazi mahali fulani, amemtoa kwenye hatua fulani ya maisha, amemsogeza kwenye hatua nyingine ya maisha. Mara nyingi wale ambao wanasaidiwa wanageuka kuwa maadui wa wale ambao wamewasaidia. Watu wengi sana wametendea watu mema, lakini wale waliotendewa mema wanarudisha mabaya. Watu wengi sana wamesaidiwa kwenye maeneo mbalimbali kwenye maisha, lakini wanawasahau kabisa wale ambao waliwasaidia wakawa hapo walikofika. Unakuta mtu amekaa na mtu kwenye maisha, amemsaidia, amemtunza mpaka amekuwa mtu wa maana, lakini baada ya kupata ile nafasi, amefika kwenye hatua fulani ya maisha, anaanza kumsema vibaya yule aliyemsaidia. Anaanza kupeleka maneno ya chuki na ya kugombanisha yule ambaye amemsaidia. Anaanza kumvua nguo yule ambaye amemsapoti kwenye eneo fulani. Sasa ni kwa nini utaumia? Ni kwa sababu ulikuwa unafanya kama unamfanyia mtu badala ya kufanya kama unamfanyia Mungu. Ukifanya kama unamfanyia Mungu, ndio utajisikia vibaya ukifanyiwa vibaya, lakini hutaumia kama mtu ambaye alikuwa anafanya kama anamfanyia mtu. Kwa hiyo kama ni kulea mtu, unamlea mtu, hakikisha unafanya kama unafanya kwa Mungu, sio unamfanyia huyo mtu. Fanya kama unamfanyia Mungu. Fanya kama ambavyo unaenda kanisani kutoa sadaka. Unaachilia sadaka pale kanisani, ukimaliza unaondoka zako unaenda nyumbani. Usemi ile hela nimempa mchungaji. Unasema nimemtolea Bwana sadaka. Sasa ukisoma Biblia kwa mfano, kitabu kile cha Wakolosai, kitabu kile cha Wakolosai sura ile ya 3 mstari ule wa 23. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 23, Biblia inasema lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo kama kwa Bwana, wala si kwa mwanadamu au kwa wanadamu, mkijua ya kuwa mtapokea kwa Bwana ujira wa urithi. Nataka uone tu, fanyeni kama mnafanya kwa Bwana, wala sio kwa mwanadamu. Kwa hiyo kama unamsomesha mtoto wa mtu, usifanye kama unamsaidia huyo mtoto. Fanya kama unatoa sadaka kwa Mungu, ukijua kabisa ya kwamba malipo nitayapata si kutoka kwa huyu mtu, sitapata malipo kutoka kwa mama yake, sitapata malipo kutoka kwa baba yake, sitapata malipo kutoka kwake huyu mtu. Nategemea kulipwa na Bwana kwa sababu ninamfanyia Bwana. Na lazima ukumbuke ya kwamba hapa duniani tumeletwa kwa ajili ya kugusa maisha ya watu wengine. Hapa duniani tumeletwa kwa ajili ya kugusa maisha ya watu wa kabila fulani, watu wa kikundi fulani, kwa wakati fulani, kwa kipindi fulani, na kufanya jambo fulani kwenye hiyo jamii. Unapofanya mambo ya kugusa maisha ya watu, tegemea na wewe hutakuwa salama. Tegemea na wewe unaweza ukaondoka na magonjwa ya presha huko. Unaweza ukawa msaada kwa watu, lakini watu wakakutumia vibaya. Watu wakaona kwamba kazi yao ni kufaidi tu kwako. Unaweza ukapanda vitu vingi sana kwa watu, lakini usivune kwao. Unajua, unaweza ukasaidia watu kwenye haya maisha, lakini mwisho wa siku badala ya kuwa baraka kwao, wanakuona kama mzigo kwao. Badala ya kuwa baraka kwao, wanakurudishia matusi. Badala ya kuleta shukrani kwako, wanakurudishia lawama. Wanalaumu, wanakusema kwa mabaya. Watasema tulikaa nyumbani kwake, kila siku tulikuwa tunakula tu ugali. Lakini kumbe walikuwa wanabadilisha chakula bwana. Watasema huyu mtu ana roho ngumu sana, alikuwa mkali sana, alikuwa anafanya hivi, alikuwa anafanya hivi, lakini wanasahau ya kwamba wamepata hatua kutoka kwako, ya kwamba kuna hatua wamepiga kutokana na ukali uliokuwa nao kwao. Kuna hatua wamepiga kutokana na mchango fulani umekuwa nao kwenye maisha. Kwa hiyo lazima ukiwa unafanya jambo lolote kwenye maisha ya mtu, kumbuka hili, usifanye kama unamfanyia yeye. Fanya kama sadaka yako kwa Mungu. Na Biblia inasema tutarajie ujira mwema kutoka kwa Bwana. Maana yake tumepanda kwa Mungu, tutavuna kwa Mungu. Unajua kuna wakati mwingine tunapanda kwa watu, tunategemea baada ya miaka kadhaa mbeleni tutavuna kwao, lakini mara nyingi haiko hivyo. Utagundua ya kwamba watu wengi ambao wamepanda kwa watu hawavuni kutoka kwao, wanavuna kwa watu wengine ambao hawakupanda kwao. Kiroho sio lazima uvune pale ulikopandia. Kiroho unaweza ukapanda kwenye ardhi A ukavuna kwenye ardhi C. Unaweza ukapanda kwenye udongo namba 1, kiroho ukavuna kwenye udongo namba 10. Ni kwa nini? Kwa sababu wanadamu walivyo, wana kawaida ya kusahau watu ambao wamewasaidia wasogee kwenda kwenye hatua fulani ya maisha. Sasa lazima ujue ya kwamba ninapomsaidia huyu mtu, simsaidii yeye, simsaidii mzazi wake. Hii ni sadaka yangu kwa Mungu. Kwa hiyo huyu mtu hata akifanikiwa akanisahau, hata akifanikiwa akawa hapokei simu yangu, hata akifanikiwa ananiona mimi sina maana, mimi nilikuwa napanda kwa Bwana, nilikuwa napanda kwa Mungu wangu. Kwa hiyo nitavuna kwa Mungu wangu siku isiyokuwa na jina. Kwa hiyo unapofanya jambo, kumbuka hilo. Na Biblia inasema hazina yako ilipo ndipo moyo wako ulipo. Maana yake ukiwekeza kwa wanadamu, moyo wako utakaa kwa wanadamu. Ukiwekeza kwa Mungu, moyo wako utakaa kwa Mungu. Kwa hiyo unaposaidia watu, ule msaada usifikirie kwamba unawapa wao, fikiria kwamba ninampa Mungu wangu. Kwa hiyo moyo wako ukae kwa Mungu wako, ili kusudi huyu mtu hata asipokukumbuka, moyo wako hautapata shida. Utasema nilikuwa nawekeza kwa Mungu wangu. Unajua ni jambo la muhimu sana, kwa sababu tuna kawaida ya kujisahau, tuna kawaida ya kupuuzia wale ambao wametusaidia. Sisi wa Tanzania hatuna ule moyo wa shukrani na kukubali ya kwamba ndio mtu fulani alikuwa na mchango kwenye maisha yangu. Kwa hiyo unapofanya jambo kwa nia njema, kumbuka hili, unapofanya jambo kwa nia njema ukakataliwa, Tambua ya kuwa hujakataliwa wewe, ila yule aliyekusukuma kufanya jambo hilo. Hiki ni kitu kingine nimeongezea hapa, ya kwamba kuna wakati mwingine unatenda mema, unafanya jambo kwa wema, lakini ghafla badala ya kupokelewa unakataliwa. Unamwambia mtu nataka nimsomeshe mtoto wako, huna lengo baya. Mungu ameweka msukumo huo ndani yako, alafu unashangaa unakataliwa, unapigwa vita, unapingwa. Kumbuka, haupingwi wewe, anapingwa aliyeweka hiyo nia ndani yako ambaye ni Mungu. Hupingwi wewe, anapingwa huyo aliyeweka hiyo nia ndani yako ambaye ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo hawa watu hawashindani na wewe, wanashindana na yule ambaye amekusukuma kufanya jambo hilo ambaye ni Mungu. Kwa hiyo hiyo ni vita kati yao na Mungu wako. Kwa hiyo usiwakasirikie sana, kwa sababu shetani hawezi kukuwepa msukumo ndani yako wa kutendea wengine mema. Kwa hiyo ukiona unasukuma kutenda jambo lolote jema, ukakataliwa, ukapingwa, kuna watu wanafaidi, ndio maana unakataliwa. Kuna watu wanaona wanafaidi, watafaidi, au kuna faida walikuwa wanapata kutokana na mema yako hayo, ndio maana wanakupinga. Kwa hiyo kumbuka hili, hujakataliwa wewe, amekataliwa huyo ambaye amekusukuma kufanya jambo hilo. Sasa ni muhimu ukakumbuka kabisa ya kwamba Biblia inasema wala tusichoke kutenda mema. Ndivyo Biblia inavyosema, wala tusichoke kutenda mema. Kwa nini? Kwa sababu tutavuna kwa wakati wake. Kuna wakati unaweza ukachoka kutenda mema. Tunao watu wengi sana kwenye jamii ambao hawatendi tena mema, hawasaidii tena jamii kama walivyokuwa wanaisaidia, hawainui watoto wa maskini kama walivyokuwa wanawainua, hawasaidii watu kupata kazi kama walivyokuwa wanawasaidia miaka ya nyuma. Ni kwa nini? Ni kwa sababu wamesaidia wengi, wameishia kutukanwa. Wamesaidia wengi, wameishia kuitwa mafisadi. Wamesaidia wengi, kila siku ni maneno lawama. Kwa hiyo amefika mahali ameacha. Mtu wa Mungu, kama wewe ni mmojawapo wa watu ambao wamekatishwa tamaa na maneno ya watu, unagusa maisha ya watu, umeishia kuumizwa, unatenda mambo kwa nia njema, ukakataliwa. Kumbuka ili mtu wa Mungu, hujakataliwa wewe, amekataliwa yule ambaye ameweka msukumo ndani yako. Kwa nakusihi mtu wa Mungu, unapofanya jambo kwa nia njema, unapofanya jambo ukagusa maisha ya watu au maisha ya mtu, kumbuka, fanya kama unamfanyia Mungu, usifanye kama unamfanyia huyo mtu. Wanadamu hawana shukrani, wanadamu hawana asante. Asante ya mwanadamu ni mateke, asante ya mwanadamu ni masimango, asante ya mwanadamu ni matusi. Unaweza ukawa unamtoa msaada, mwingine anasema huyu mbona anajifanya ana hela hivi, huyu anaringia kitu gani? Lakini ndani ya moyo wako unasikia kabisa kumwinua mtu kutoka hatua fulani kwenda kwenye hatua nyingine. Lazima mtu wa Mungu jipe moyo ya kwamba hiyo ni kazi yako, umeletwa duniani kwa ajili ya kugusa maisha ya watu. Nategemea unapogusa maisha ya watu lazima utukanwe, lazima kutatokea maneno mengi hapo katikati ya watu wanaolenga kukupinga ili kusudi usitimize hilo lengo, ya watu ambao wanafaidi kutokana na changamoto za watu ili kusudi usimuinue mtu fulani, ili hawa wanaoendelea kufaidi kutokana na mtu fulani kuwa chini waendelee kufaidi. Adui anainua watu ambao watakupinga, watakuzuia, watakukatisha tamaa ili usiendelee kutenda. Mtu wa Mungu, usichoke. Kama ulikuwa unasomesha watoto hao, endelea kuwasomesha, ni sadaka yako kwa Mungu. Kama ulikuwa unawasaidia kupata kazi, endelea kuwasaidia, ni sadaka yako kwa Mungu. Fanya kama unamfanyia Mungu, sio hawa watu. Endelea kumpenda Yesu na Mungu akubariki sana. Amen.